Kuzuia na kudhibiti magonjwa barani Afrika, Daktari John Nkengasong ameshauri umma kuvalia barakoa kila mara hata wakiwa ndani ya nyumba zao.
Akiongea wakati wa taarifa ya kila wiki kuhusu COVID-19, Dr. Nkengasong alisema kuwa Kenya ingali kwenye chamko la tatu la janga hilo na kwamba uchanganuzi wa takwimu kutoka Kenya ungali unaendelea.
Haya yanajiri huku nchi hii ikinakili visa 741 vipya vya COVID-19 na vifo 24 zaidi hii leo.
Kenya iko kwenye chamko la tatu la maambukizi ya COVID-19 huku kituo cha kudhibiti na kuzuia magonjwa barani Afrika kikisema kuwa maambukizi zaidi ya COVID-19 yanatokea miongoni mwa familia. Mkurugenzi mkuu wa kituo hicho Dr. John Nkengasong sasa anawataka Wakenya wajiepushe na mikusanyiko mikubwa hata nyumbani mwao ili kuzuia kusambaa zaidi kwa ugonjwa huo. Nkengasong alisema kuwa Kenya ni miongoni mwa nchi zilizokumbwa na aina ya Delta ya COVID-19 mbali na Uganda, Gambia, Mauritius, Zambia, Botswana, Ghana, Malawi, Morocco, Nigeria, Afrika Kusini, Zimbabwe na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
As a continent, we have recorded 159,000 new cases, and this represents a 30% increase from the previous week.
Katika muda wa saa 24 zilizopita, Kenya imenakili visa 741 vipya vya maambukizi ya COVID-19 kufuatia kupimwa kwa sampuli 6955 na kufikisha 181,239 jumla ya visa vya maambukizi nchini. Kulingana na takwimu za Wizara ya Afya, watu 24 zaidi wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo, ila katika tarehe tofauti. Haya yanajiri huku maafisa wa polisi katika kaunti ya Kisii wakinasa magari 24 ya uchukuzi wa umma na wasafiri 17 kwa kutotii kanuni za kuzuia kusambaa kwa COVID-19 zilizotolewa na serikali. Irene Mchuma Odim, Darubini.